Naitwa Philomena Mwangwale, ni mtendaji wa kata ya Ufukoni na ni mjumbe wa timu ya SAM nikiwakilisha kundi la watendaji wa kata. Shiriki tulianza baada ya kuchaguliwa kata nne ambazo zilikuwa kama sampling. Hizo kata nne nakumbuka tulikuwa na kata hii ya Ufukoni, kulikuwa na kata Magengeni, kulikuwa na kata ya Magomeni pamoja na Naliendele. Kwa tulikaa kikao cha kwanza kabisa cha wadau wote. Kwanza tulianza kupitia ngazi ya kila kata. Yaani kata ya Ufukoni tulikutanishwa wadau kama 20. Wakuwepo wenye viti wa mitaa, wakuu wa vitengo mbalimbali katika kata, mfano afisa afya, elimu pamoja na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tulikaa hivyo vikao mbalimbali kupitia katika kata. Baada ya hapo tukaingia hivyo vikao tena mikutano ya nje ili tuweze kupata kundi la wananchi. Kwa hiyo pia kata Ufukoni pia tukapata huo mkutano, tukaufanya pia, akapatikana mwananchi mmoja ambaye naye anaenda kuingia kwenye kundi la SAM. Mimi kama mjumbe wa timu ya SAM pia upatikanaji wangu ulipatikana baada ya kutokea kwenye kundi la watendaji. Watendaji wale ambao tulikuwa katika zile kata ambazo zilikuwa sampling, tuliweza kuchaguana sisi wenyewe. Kwa hiyo tukachaguliwa wawakilishi wawili na mimi nikiwemo. Kama timu ya SAM, kwanza tulianza kujengewa uwezo. Kwa hiyo tulikutanishwa tukajengewa uwezo kwanza ili kuweza kuifanya kazi ambayo ipo mbele yetu. Kwa hiyo cha kwanza tukajengewa uwezo, cha pili tukaanza kuchambua makabrasha ya serikali na yani makabrasha yanayohusiana na mradi. Kwa hiyo tulichambua makabrasha yaliyotoka manispaa, yani kwa idara ya maji, na pia tukachambua makabrasha ambayo yalitoka MTUWASA. Kwa hiyo baada ya kufanya uchambuzi wa hizo nakala zote tulizopewa, kitu kingine ambacho tulifanya baada ya kufanya vile, tulipitia kwenye ile miradi ambayo tuliikuta kwenye zile nakala ambazo tumepewa. Kwa tulipitia miradi mmoja baada ya mwingine, miradi ambayo tuliikuta katika sana sana kwenye mpango ambao tulipewa katika miaka mitatu. Kwa tulitembelea miradi ya maji katika sehemu 10. Kuna miradi ya maji ambayo tulitembea, nitaikumbuka michache ambayo tulitembelea. Tulitembelea kwanza mradi wa maji ambao uko hapa Ufukoni, mradi wa maji Mbai au unaitwa Mianzini. Tukatembelea mradi wa maji Naliendele, tukatembelea mradi wa maji Chihiko, tukatembelea mradi wa maji, kuna mradi ambao uliandikwa Miseti, japokuwa hiyo miradi tukua mingine tukienda hatuikuti. Kwa hiyo tulitembelea baadhi ya miradi kama hiyo. Kwa hiyo baada ya kutembelea hiyo miradi tulirudi tena kwa kikao cha ndani kama timu ya SAM, tukawa tumeandaa hojaji zetu kote ambako tumepitia, yani kwa maana ya MTUWASA na idara. Kwa baada ya hojaji kwenda na hojaji kujibiwa, kitu kingine ambacho tulifika kukifanya ni kuweza kukaa kikao cha mwisho cha wadau, kuiweka ile rasimu ya taarifa ambayo tumeipata kutokana na hiyo miradi yote ambayo tumeiangalia. Kwa baada ya rasimu ile kusomwa na mbele ya wadau na kikao ambao wote walioalikwa kwenye hicho kikao, kwa machache ambayo yalitakiwa kujibiwa yalijibiwa, kwa machache ambayo yalitakiwa kama kushauriwa, ambao sisi kama timu ya SAM tulishauri, pia yalichukuliwa. Kitu ambacho imenisaidia sana, kwanza imenijengea uwezo binafsi. Imenijengea kwanza uwezo binafsi wa kujiamini, uwezo binafsi wa ufanyaji kazi zangu. Kwa mfano, mimi kama mtendaji wa kata, nina kazi ambazo kupitia SAM imeniongezea uwezo wa kuzifanya. Kuna Kama tunavyoelewa, SAM ni dhana shirikishi. Kwa hiyo kwangu mimi imenijengea kwamba katika vitu vingi ambavyo vinatakiwa vifanyike katika uongozi wangu au katika sehemu hii ambayo nipo, inanihitaji niwe na ushirikishi wa kutoka kwangu na wananchi, kwangu na wafanyakazi wenzangu, tufanye kazi as a team. Kwa hiyo kwangu mwenyewe imenijengea hivyo, pia imenijengea uwezo wa kujiamini pale ambako ninaweza nikasema kile kitu ambacho nina uhakika nacho. Kwa sababu kuna mwanzo nilisema timu ya SAM imeanza kwa kutujengea uwezo. Yaani tulianza kuchambua. Kwa katika kuchambua kuna mambo mengi sana ambayo tuliyagundua. Kwa hata kama unaposimama kuelezea kitu mbele ya watu unakuwa unajua kwamba hiki kimeanzia hivi, kimeishia hivi. Kwa uwezo wa kujiamini unaongezeka tofauti na vile ambavyo ulikuwa hujui kitu chochote na hujui ni kitu gani unatakiwa ufuate, taratibu gani unatakiwa ufuate. Kwa kwangu mimi mwenyewe hivyo imeniwekea hivyo kujiamini. Kwa jamii imeamsha jamii iweze kufuatilia. Yaani imeweka uwazi kwa jamii. Kwa sababu jamii, mara ya kwanza nakumbuka tunafanya mkutano mpaka akachaguliwa mwananchi mmoja, na saizi katika ufuatiliaji wa miradi ni vitu viwili tofauti. Lakini saizi jamii inakuwa inafuatilia kwa ukaribu kwa sababu inakuwa inaelewa kwamba sisi kumbe ni haki yetu kupata maji, ni haki yetu kujua kwamba huu mradi umetengewa shilingi ngapi, zimetumika shilingi ngapi na unaendeleaje. Kwa hiyo mwananchi inakuwa inamuamsha ile hamasa, awareness ya kufuatilia kitu fulani. Na pia tena kupitia mwananchi hata inapelekea uwajibikaji wa mtu mmoja mmoja mwenye sehemu anaokaa sehemu fulani. Mwananchi yeye ana uwezo wa kumfanya mwenyekiti akawajibika. Kwa hiyo jamii inakuwa na uwajibikaji pale ambako inatakiwa. Kitu ambacho napenda kushauri kwa wananchi ni kwamba wawe wafuatiliaji. Wanapoona mradi unatekelezwa eneo la kwao, yani eneo lile ambao wanaishi, wao wanafuatilia kwa ukaribu ili waweze kujua kwa undani na ili waweze kufanya wale ambao wanatakiwa kutimiza wajibu katika ule mradi waweze kutimiza, kwa sababu wao ndo watakuwa ni chachu wa kuwafanya wale waweze kutimiza. Na pia wawe tayari kushirikishwa. Yaani pale mradi unapofika wawe tayari kushirikishwa, kwa maana kwa kutumia nguvu zao au hata kwa kutumia akili zao. Kwa wawe tayari kushirikishwa. Kutoka kuna mradi ambao huko kama mwananchi yeye hatajitenga pembeni, hatakuwa anahitaji kuwepo eneo lile, mtu wa kutoka mbali au kutoka sehemu ataweza akamwambia sasa njoo tunataka kukushirikisha. Hapana, ni yeye mwenyewe awe tayari kushirikishwa. Alafu tena kwa upande wa serikali ni kwamba katika miradi ambayo inatengewa pesa na kipaumbele kwa ajili ya wananchi, basi iwe wawe wanaiwekea kipaumbele hivyo hivyo katika utekelezaji wao wa ile miradi, kwa sababu ile miradi mwananchi anavyoiibua katika mikutano ya kiserikali katika ngazi za mitaa na vijiji, yeye anategemea kwamba ile kero ifanyiwe kazi. Lakini sasa kama wao wananchi wameweka kipaumbele kwa kile walichokiibua, alafu kikafika ngazi ya juu, yani kikafika serikalini, kisiwekewe kipaumbele, kinamfanya yule mwananchi aweze kuvunjika moyo. Kwa maana saizi kuna janga kubwa kwamba mwananchi hata kuhudhuria mikutano inakuwa ngumu, kwa sababu anajua ninapeleka hoja, lakini hii hoja haiendi popote. Hiyo na pia kwa wao wenyewe ambao wanashikilia dhamana hasa katika utekelezaji wa mradi, wazingatie zaidi kutekeleza ile ambayo ipo kwenye mpango.
Kama itatekelezwa mingine haipo kwenye mpango, basi pawepo na maelezo zaidi ya kufanya hiyo iwe ni bora zaidi kutekelezwa kuliko ile ambayo ipo kwenye mpango. Kwa sababu mpaka iwepo kwenye mpango, basi kuna sababu ambayo imepelekea ule mradi uwepo kwenye mpango, kwa hiyo unahitaji utekelezaji. Na nyingine tena kushirikisha ngazi za chini katika serikali. Tunaongelea katika ngazi ya vijiji na mitaa. Endapo mradi unafanyika, basi kuwe na chain ya ushirikishaji, kwamba hata akifuatwa mwenyekiti, akifuatwa mjumbe wa mtaa, basi awe anafahamu taarifa kwa undani kwamba huu mradi umetengewa kiasi kadhaa, BOQ yake ni hii, huu mradi utagharimu hivi na hivi na utafanyika kwa muda gani, kuliko kwamba taarifa inapatikana katika ngazi fulani. Kwa ni ombi langu pia hivyo kwamba hawa walioko katika ngazi ya chini ya uongozi nao wao wanashirikishwa, kwa sababu wao wapo karibu sana tena na jamii ambao mwananchi anaweza kwenda kumuuliza na akapata uelewa endapo huyu atashirikishwa kwa ukaribu. Ninachowaambia pia Door of Hope kwamba hii kazi ambao wameamua kuifanya, kwa sababu wao wanaangalia hizi, wanasimamia haki za binadamu, wanaangalia maji, afya pamoja na elimu, basi waendelee. Ningependelea waendelee. Kwa mfano hapa waliweka kata 4, basi waendelee kuzifikia kata zingine zaidi, na pia waweze kuzifikia pia hata mikoa mingine, kwa sababu sio ni hapa tu ambao wananchi au viongozi wanahitaji uelewa, ni zaidi ya hapa. Kwa hiyo ninachowaambia kwamba wapanue uwezo zaidi ili watu au wananchi wengi au viongozi wengi wapate kunufaika na elimu ambayo wanaweza wakaitoa au hii elimu ambao wanaitoa. Na kingine ni kuishukuru tu kwa sababu ni vingi ambavyo imetufikisha kama sisi timu ya SAM ambao tuko chini ya taasisi hiyo ya taasisi ya Door of Hope, kwamba tunawashukuru sababu wao wametuwezesha katika hatua moja kwenda nyingine. Hivyo vitu vyote ambavyo tumevianza tangia tulivyoanza uchambuzi, kwanza tulivyoanza kujengewa uwezo, uchambuzi, kutembelea kwenye miradi, kuandika ripoti, kuja tena kurudi tena kwenye miradi kwa ajili ya awamu ya pili, ni kitu ambacho wao ndo wanatuwezesha. Kwa hiyo tunawashukuru na waendelee hivi hivi ili kuweza kusukuma hili gurudumu la maendeleo. Changamoto kubwa ni kwamba kipindi niko natakiwa majukumu ya kufanya kwenye timu ya SAM na kuna majukumu mengine nahitajiwa kufanya kama mtendaji wa kata ofisini. Kwa hiyo kunatokea na mgongano wa ratiba. Kwa hiyo inaniwia ugumu sana. Na inaweza ikafika kipindi unaweza ukatenga, lakini inafika kipindi unakwama. Kwa hiyo inakuhitaji muda wa ziada pia. Kwa hiyo changamoto kama hiyo ipo. SAM huwa inadili na maji, afya pamoja na elimu. Kwangu mimi binafsi ningependa kwa awamu nyingine ijikite zaidi kwenye elimu. Kwa sababu tukiangalia katika ili eneo tupo manispaa ya Mtwara au wilaya hii ya Mtwara, elimu kidogo inahitaji itiwe mwamko. Yaani wazazi wengi hawana uelewa wa elimu wanao, lakini ni wazito. Yaani ni wazito. Mzazi yuko tayari mtoto amfanyie unyago, lakini asimnunulie mahitaji ya shule. Januari inafika, tukakimbizana. Mtoto anapata ufaulu mzuri, mzazi ashtuki hata kusema huyu mtoto amepata ufaulu mzuri nimpeleke shule. Kwa hiyo uelewa kidogo juu ya elimu na faida zake ni bado. Kwa kwangu mimi binafsi ningependa ijikite hivyo. Na pia tena kuna umri fulani ya wananchi ambao hawajui kusoma na kuandika. Kwa sababu tukikaa hapa tunaona kabisa mwananchi anakuja, unamwambia nisainie hapa, anakwambia hapana, sijui kusoma na kuandika. Kwa kama SAM itajikita hivyo, nadhani itasaidia kwa kiasi kikubwa.
Kwenye SAM kitu ambacho nimekipenda sana, uchambuzi. Nilipenda sana hicho kipengele kwa sababu kilinijengea kufahamu vitu vingi sana. Kwa hiyo nikatambua vitu vingi sana, tukasoma nyaraka nyingi japokuwa zimeandikwa kwa Kiingereza. Asilimia kubwa ya nyaraka zipo kwa lugha ya Kiingereza. Kuna nyaraka nazo kama nusu kwa nusu hivi. Kwa hiyo nayo katika hilo tena ningeomba at least, kwa sababu mwananchi naye anatakiwa asome baadhi ya nyaraka, vingebadilishwa viwekwe kwa Kiswahili. Hizi BOQ hizi zingeandikwaga Kiswahili. Yaani kuna namna ambayo kwao nimependa sana kipindi cha uchambuzi kwa sababu kimenijengea vitu vingi sana nimevigundua.